Nguvu za kunitimizia haja zangu huna, ila nguvu za kunipiga ndio umejaliwa. Sasa ulitaka nimwambie nani mimi haja zangu? Nitaishi hivi mpaka lini? Hujui nimekuvumilia sana eh? Au unataka mimi nimwambie baba yako?
Wewe kunywa dawa kulingana na ugonjwa. La sivyo utajikuta jua linazama asubuhi. Mbona ni mjinga sana wewe? Wewe ni mwanamke mshenzi eh? Ni kitu gani ambacho ukijui kutoka kwangu? Ni nini kigeni hapo? Au unataka hapa mtaani kote wajue kama mimi jogoo hapandi mtungi?
Oh. Kumbe unalijua hilo eh? Sasa nisikilize. Nenda huko nje ukaniletea mwanaume humu ndani ili aweze kutimiza haja zangu. Kwa maana wewe hujui.
Na kuahidi, endapo utarudia kitendo hiki kwa mara nyingine, utaniambia kwa nini kanga ana madoa madoa. Nakwambia utaniambia kwa nini kanga na kipi kilichomfanya hawe na madoa madoa.
Kaka, ni nini hicho unachokizungumza? Na ukizingatia bado mapema, mtoto hajalala. Hamuoni kama ni fedhea? Mbona mnanitia aibu jamani? Mnataka majirani sasa wasikie shida zenu. Nini hiki? Usiku mnagombana kila siku. Mimi nimechoka. Maisha gani haya kakaangu?
Dada, huyu wifi yako mimi nashindwa kumwelewa. Ni kipi ambacho hakielewi kutoka kwangu? Ni kipi ambacho hakifahamu kutoka kwangu? Ina maana yani, yeye anakuwa kama ni mtoto mdogo, yani kama mtoto wa chekechea au kama tumeoana jana au juzi. Ina maana yeye hatambui, haelewi ni kitu gani anafanya hiki. Mimi mwenyewe naumia, napata fedhea. Yeye anaona nafurahi eh? Ongea naye, ongea na wifi yako, la sivyo utayasikia mengi sana. Yaani mengi ni fedhea kunihusu mimi.
Mjomba, hivi wewe kitu gani ambacho ukielewi? Nimeshakwambia tayari, ili kaka yako apone unatakiwa ulale naye, na sio kulala naye tu, unatakiwa ufanye naye tendo kama mke na mume. Sasa ni kitu gani ambacho wewe ukielewi hapa? Acha ujinga bwana.
Mama, jana mko mnagombana?
Wewe kwani ulisikia nini?
Nisikia makelele na shangazi kakuja kugonga mlango.
Hapana kipenzi, sisi wala tulikuwa tugombani, labda shangazi yako tu alitaka kuongea na baba yako na ndio maana akaja kugonga mlango. Sawa eh? Utakuwa una njaa wewe. Tu nikakupikie huko.
Wewe vipi, mbona hivyo? Kwema?
We acha tu rafiki yangu, nimekuja hapa kwako unipe ushauri, maana sielewi nianzie wapi nimalizie wapi.
Nini kinachokusumbua shoga yangu? Au ndio hizo taarifa ambazo zimesambaa hapa mtaani kote kwamba kaka yako jogoo wake hapandi mtungi?
Eh? We Baina, hizi taarifa wewe umepata wapi?
Neema bwana, yaani mtaa wote huu kila mtu anajua kwamba kaka yako jogoo wake hapandi mtungi. Neema, we Neema, Neema amka! Neema, Neema, we Neema, Neema, Neema amka! Neema, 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 Neema.
Hivi hawa bata mliwapa pumba kweli?
Hapana, labda kama wifi aliwapa.
Na nyinyi mko wapi? Mbona hapa nyumbani siwaoni?
Oh, nimepigiwa simu na Baina kwamba wifi amedondoka.
Eh?
Eh, wifi amedondoka.
Amedondoka?
Ndiyo, na ndo niko njiani naelekea huko. Sijui hata amepatwa na nini mume wangu, yaani sielewi kabisa.
Aya, sawa. Na mimi niko njiani nakuja.
Aya, poa.
Wewe! Umefanya nini wifi yangu?
Sijamfanya chochote kile wifi yako mimi. Baada ya kumwambia kakake jogoo wake hapandi mtungi ndo akazimia.
Unasema?
Baada ya kumpa hizo taarifa ndo akazimia. Mataliki, we Mataliki wewe. Mataliki. Mataliki amka jamani. We Mataliki. Mataliki. Mataliki amka jamani. Mungu. Mambo gani haya sasa jamani?
Mke wako na yeye amedondoka.
Na yeye amedondoka?
Na sidhani kama huu ni wakati sahihi wa hayo maswali yako.
Halo? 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 Odi. Odi. Odi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present. Please try again later.
Odi. Odi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Niambie, ushapumzika tayari?
Mme wako nimemwona kule wakipanga mipango ya kumtaka mama Tariki. Kibaya zaidi, inasemekana baba Tariki jogoo hapandi mtungi.
We Tina, umemwona wapi mme wangu?
Nimemwona huko na yule mkaka tusiomuelewa hapa mtaani, si wa kike si wa kiume.
Naomba nipeleke.
Aku! Nimekuletea tu hizi taarifa. Mimi sitaki kuonekana mbea hapa mtaani.
Tina, we Tina.
Nilipokea simu ya kuwa mke wangu na dada yangu wamedondoka nyumbani kwako, lakini kitu cha kushangaza, nilipoenda sijawaona. Dada yangu na mke wangu wako wapi?
Hujawaona? Inawezekana vipi?
Sidhani kama huu ni wakati sahihi wa maswali yako.
Wakati natoka nyumbani naenda kutafuta msaada, niliwaacha pale. Unasemaje haujawaona sasa?
Yaani nachoka. Wifi, ujue sielewi kabisa pale kilitokea nini na ni nani huyu anayetoa taarifa za mume wangu kuwa jogoo hapandi mtungi? Na kinachonishangaza zaidi, amezitoa wapi hizi taarifa? Hmm? Wifi, au mume wangu alishawahi jaribu kunichiti?
Wewe wifi, inawezekanaje? Ingalikuwa jogoo wake hapandi mtungi. Hii fedha inomkuta kakaangu ni sawasawa inatukuta familia nzima. Unajua nimeanza kuchanganyikiwa.
Ni kweli ni fedhea, lakini kama familia mmelichukuliaje hili swala? Au ndo mnataka kuniambia mume wangu haiwezekani kabisa kupona? Hmm? Wifi, ujue itafika mahala na mimi nitachoka eh?
Usijali wifi yangu, swala la kaka kupona linawezekana, ila nitakwambia.
Kuna kazi nataka nikupe. Mume wake na mama Tariki jogoo hapandi mtungi.
We, usiniambie. Mbona jogoo hapandi mtungi?
Wewe taarifa umezipata wapi?
Hilo ndio tatizo lako shoga yangu. Tatizo unapenda kujiweka nyuma kama mtu anacheza chura. Wewe unachotakiwa kwenda kumtega Baba Tariki ili tujue jogoo apande mtungi ama la, kwa sababu kuna mtu anamtaka Mama Tariki kinoma noma.
Mie tena nikajipitisha kwa Baba Tariki na aliyakuwa unajua ni mume wa mtu.
Shoga yangu, acha kupoa kama juisi ya ukwaju. Wewe unashindwa kujibebisha kwa lele lele, mtoto jicho jicho kwa lele lele unashindwa. Sema ujue nini, kuna sehemu naelekea. Nitakavyorudi nitapitisha nyumbani kwako elfu hizi
2000.
2000 ukalipia kikoba, 20,000 nakuletea pale. Acha kupoa, utakuja kufa maskini bibie. Uzuri unao, unabidi utumie uzuri huo uliokuwa nao.
God have mercy upon us.
Huyu kaka jamani, mbona mbea hivi? Mimi nahisi wewe uko salama, ila kweli mimi hapa nachokiangalia maokoto tu. Aya bana. Samani dada, pole kwa changamoto.
Changamoto? Changamoto gani?
Kuna taarifa nazisikia mtaani ya kuwa mumeo jogoo hapandi mtungi, na kinachonishangaza mpo kwenye ndoa kwa muda mrefu sana, na isitoshe pia mna mtoto. Hivi hizi taarifa ni za ukweli au ni maneno tu ya mtaani?
Wewe hujafunga eh?
Eh, nikobe.
Asante sana kwa taarifa nzuri, ila mimi pia nasikia kama unavyosikia wewe. Sina uhakika na hilo jambo. Halafu Waislamu wamefunga Ramadhani, Wakristo wamefunga Kwaresma. Wewe mwenzetu ni dini gani ambaye hujafunga? Jitahidi ufunge, sawa?
Mimi mpana. Sasa mbona naropoka?
Mke wangu yuko wapi?
Wifi ametoka ameenda bombani.
Bombani? Kwani nyinyi mko sawa?
Katilu patilu satu kuzamaine. Sio rahisi. I am the ghost of war.
Ni nini?
Ni mjomba.
Pokea.
Halo? Halo? Amekata. Na mimi sina hata salio.
Itakuwa amekubipu. Unahisi mjomba alikuwa anataka kusema nini?
Alichotaka kuniambia mimi nakijua.
Unajua wewe na mjomba mna ajenda nyingi sana za siri, na sijui nini mnachonificha. Ni nini hicho alitaka kukwambia?
Hivi nikwambie mara ngapi nakupenda? Hebu jaribu kuthamini basi upendo wangu kwako, eh? Alafu usichokijua mtaani kote hapa wanajua kwamba mumeo jogoo hapandi mtungi. Sasa unawezaje kukidhi haja zako, eh? Nipe mimi hiyo nafasi. Nakupenda. Jaribu kunielewa basi. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Nisikilize wewe. Siku nyingine ukinifuatilia kama hivi na ukanishobokea, nitakuitia kelele za mwizi na utakufa.
Kinachokuchekesha?
Siku zote haraka haraka haina baraka. Sawa babu, eh? Kazi umesha nikabidhi mimi. Ya nini unahangaika nayo? Ona sasa alivyokudhalilisha.
Ulitaka nisubiri mpaka lini? Nimeamua kazi kuifanya mwenyewe.
Sawa. Lakini nina mpango.
Una mpango?
Kulikoni? We acha tu ndugu wangu. Yaani nilikotoka huko nimepewa taarifa kwamba mme wangu ametongozewa mwanamke na mwanamke mwenyewe ni Mama Tariki. Hivyo ulikotoka huko hujanionea kweli?
Sawa, mwendo wa nginja nginja kuzima moto. Haya, hizo taarifa mimi ungeniuliza saa ngapi ningakujibu. Kwani kulikoni? Umefumania au ni taarifa tu ulizopewa?
We acha tu ndugu wangu. Mume anauma.
Mimi nimepishana nao kona hapo kwa wawili, yeye mmoja na mkaka mmoja hivi mwembamba mwembamba.
Kweli?
Hapo kona.
Kweli?
Eh. Makubwa. Hii kweli ndoa hii. Hii ndoa hii. Yaani mtu tu hujafumania, umepewa taarifa, ukifumania wewe huyu. Tunamzika huyu. Haya sisi tulikosa bahati za ndoa.
Kaka. Kaka. Jamani kaka.
Neema nini? Nini?
Mimi nilikuwa natoka. Naenda kwa mjomba. Aliniambia na mazungumzo na mimi. Hata mimi na mazungumzo naye. Kwa hiyo nakutakia mchana mwema.
Wewe uliniambia unajua anachotaka kuzungumza mjomba, lakini mpaka sasa hivi hujaniambia chochote kile. Hivi kuna ajenda gani ya siri ambayo inaendelea baina yako na mjomba? Alafu ni kitu gani ambacho unanificha? Ingalikuwa mimi ni kaka yako wa tumbo moja. Mdogo wangu, yule ni mjomba wetu. Sidhani kama anaweza kuzungumza kitu kibaya kunihusu mimi, na sidhani kama anaweza kuniambia mambo mabaya au tabia mbaya kukuhusu wewe. Ni nini hicho ambacho mnanificha? Okay, uwe na safari njema. Na ipo siku nitagundua kilichojificha ndani ya yai. Umsalimie na mjomba pia.
Yaani mdogo wangu hapo unavyoniona nimechanganyikiwa vibaya. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie kitu. Naomba uende kwa Mama Tariki ukamwangalie, kwa sababu yeye na wifi yake walikuja pale kwangu. Baada ya kuambia tu Baba Tariki jogoo wake hapandi mtungi, wote wawili wakazimia. Mimi lakini baadaye nikatoka nikaenda kwa rafiki yangu kumuita aje anisaidie ile matatizo pale chini. Narudi sijamkuta yoyote. Yaani wote wawili wameondoka. Sasa sijui waliondokaje. Kwa hiyo naomba unisaidie, uende pale kwa Mama Tariki umwangalie yupo, ili mimi niwe na amani ndugu yangu. Na ninavyokujua mdogo wangu, wewe ndio kiredio chetu hapa mtaani.
Hey, mbona kiredio nazima zote na washa moja tu ambayo ndo wa kwangu mimi. Dada, jambo lako limeisha. Nipe dakika hizi. Naingia ndani, nikitoka mguu wa kwanza kwa Mama Tariki. Kwanza tu saa 10 naona kama unanichelewesha.
Ehe, bora nilivyokuona. Mwangalie kwa uso wake ulivyompalama kama kibama cha jana. Hivi wewe ni mwanamke au mwanaume? Yaani mtaani kote hapa kuongelea wewe tu. Umbea wewe, kukoadia wanaume za watu wewe. Wewe una kazi za kufanya eh? Sasa sikia nikwambie. Nataka uniambie mume wangu yuko wapi?
Mbona mume wewe mwenzetu wagewage au mwezi mchanga? Huyo bwana wako nimembeba mgongoni. Eh? Umeshindwa kwenda kumtafuta huko bwana wako aanze kuwapalamia watu. Mama uko lelelele, uko nginja nginja. Nisikie binti. Siku nyingine ukiniona nione kama kituo cha polisi. La sivyo kitakulamba.
Huyu vipi? Si mwanaume, si mwanamke.
Roho yanidadalika, machozi yananitoka, mzigo ulonitwisha, ngumu kupiga hatua, maumivu yanishika.
Umefurahi eh?
Umefurahi? Nakuuliza, umefurahi mimi kudhalilika huko mtaani? Eh? Wewe ndio sababu ya kila kitu. Kila mtu anaona mimi malaya. Kila mwanaume anakuja kunitongoza mimi. Wewe ni sababu. Ungekuwa unaniridhisha mimi, ungekuwa unatimiza haja zangu, nisingekuwa nadharaulika huko mtaani. Nakuchukia. Unajua kama nakuchukia? Sikupendi wewe. Lione kwanza. Wewe. Wewe Bataliki wewe. Naomba funguo. Bana, nipe funguo mimi bana wewe. Ah.
Mjomba, unataka kuniambia umeshindwa kabisa kumsaidia kakaangu? Hivi unajua nachoka eh?
Neema, hivi mara ngapi nakwambia swala hili? Ni kitu gani hasa kinachokushinda kumwambia kaka nahitaji kulala na wewe, au kaka, ili wewe upone nahitajika nifanye mapenzi na wewe? Ni kitu gani hasa kinachokushinda?
Sasa mjomba, yule ni kaka yangu, mama yake yeye ndo mamangu mimi, baba yake yeye ndo babangu mimi. Nawezaje kufanya hivyo sasa?
Wewe kama umeshindwa kuifanya hili, naomba ukome kuniletea habari zako hapa. Kokorochi. Takutukana mimi.
Hebu kaa chini. Kaa chini kwanza, kaa chini.
Kwani shoga yangu shida nini?
Wewe tena piga kimya, sitaki masuala ya ushoga yangu, sitaki maneno aina yoyote. Hapa nimekusimamisha, nataka niongee mimi tu. Yaani kaa kimya nisikize ninachokiongea. Wewe unachukulia mimi baridi baridi eh? Eh? Kwa umetoka zako huko, ukaona kabisa mimi nina ziki ya hela, ukanipa madili yako ya kipumbavu, madili yako ya uchwala, nenda kwa Bataliki, jogoo hapa ni mtungi. Hapa ni mtungi kitu gani? Mbona kanila sasa? Eh? Kwa maana mimi chipo bei rahisi. Kwa kuniangalia kaka mimi bei rahisi, nakuuliza kwa kuniangalia kaka mimi bei rahisi. We nini? Nini na wewe?
Tulia tulia. We, mambo gani haya?
Yaani niache nimkomeshe adabu huyo, ananichukulia sana mimi poa. Niache.
Usinichukue kama huyu. Nimekuja hapa kuamulia ugomvi na sio mambo mengine. Nyinyi ndo wanawake kidogo, mkiangalia video za mangumi ngumi mnaona kila mtu mnamweza. Nitakupiga wewe. Utamsha mashetani yangu, hebu toka.
Wewe subiri kwenda, acha niokote mkoba wangu.
Chukua, toka.
Sijamalizana na wewe.
Wewe naye vipi mwanangu unapigana na watoto wa kike? Mambo gani hayo bwana? Zama sio hizi. Hizo zama zishapita. Kaza.
Kunitetea sio shida babu. Tenda wema nenda zako, muone kwanza. Ulialikwa au uliitwa?
Kumbe haulai una support mwanangu. Kwa sijui.
Na sio kwamba simwezi, namweza sana, sema nimemstiri tu kwa sababu shoga yangu. Muone kwanza. Ila shoga yangu naye kanipiga, yaani mkono wote nahisi kama umeparalyze. Ah, yule mwanamke mwanaume. Basi mume wake kweli ana taabu.
Vipi? Na unakwenda wapi?
Ingekuwa vyema ungeniacha nifike, alafu unipigie simu uniulize niko wapi. Hivi unahisi mimi napenda eh? Unahisi nafurahi hizi fedheha ninazozipata kila siku humu mitaani eh? Nikienda mitaani kila mtu ananizungumzia mimi tu, kila mtu ananisema mimi tu. Nilitegemea ninaporudi nyumbani upo wewe mke wangu, una uwezo wa kunishauri na kuniliwaza eh? Ni namna gani tunaweza kumaliza matatizo, lakini wewe umekuwa mkandamizaji wa kwanza. Mama Tariki, unahisi wewe unaumia kama ninavyoumia mimi? Unahisi wewe unapata maumivu makali sana kuliko mimi mwenyewe? Sasa ni bora niende huko mapolini, huenda nitapata amani ya moyo kuliko kurudi nyumbani kukaa na hivi. Amtamani kuniona naendelea kuishi eh? Mimi
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Ni hasira tu, mi pia napitia mengi, nadharaulika huko mtaani, kila wanaume wakuja kunitongoza mimi, kwa hiyo naumia mume wangu, ni hasira tu. Naomba nisamehe babangu, nimejua kama nimekosea. Nisamehe mume wangu, sitarudia tena, nakuahidi.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, lakini naumia, inaniuma sana. Naomba tuelekee nyumbani.
Samani kaka, wewe ndio mume wa Kaleni?
Eh, ndo mimi mume wa Karen. Kuna shida gani?
Mke wako kadondoka kule kwa Mama Feti, na sababu ya kudondoka kagundua kuwa unamtongoza Mama Tariki.
Wewe, hizi taarifa mke wangu amezipata wapi?
Aku babu mimi sijui, mimi ninachojua kadondoka kule sababu wewe unamtongoza Mama Tariki. Hapo utajua mwenyewe, ubaki gengeni au uende kwa mke wako.
Ah, mwambie mama anakuja eh?
Haya sawa.
Samani, eti huko ulipotoka Dafeti huko?
Wangu mzima.
Mimi si nimekuuliza tu na wewe kwamba huko ulipotoka Dafeti yupo?
Wewe mtaka Dafeti wangu?
Ndiyo.
Oh, wewe sikiza kicha wangu. Wewe mimi sio pigo zangu kabisa, unanielewa? Mimi nakutafuta mazingira yangu sikuletea nuksi. Oh, nitakuja kuzingua unajua. Hizo pigo za wapi unaniletea? Wewe malume vipi? Wewe zako zipi? Oh, wewe kicha wetu. Wewe. Oh, wewe. Achana na sisi kabisa eh. Sio kaniletea nuksi katika mazingira yangu. Wewe Dafeti kamuulizie mwenyewe mtaani huko. Wewe sichukulie poa. Fanya mambo yako wewe. Una kipya?
Uwe naye si uniambie, mbona maneno mengi eh? Una maneno mengi kama unaimba tarabu hivi eh? Wakati tarabu inabidi tuimbe watu kama sisi. Mbona una maneno mengi? Niambie huko ulipotoka dada Feti yupo eh? Mpaka najuta kukusimamisha mwenzio.
Kaza.
Eh. Huyu mbaba kanipiga na tofali, anaona kila mwili wa kuupiga piga tu eh?
Mili ingine sio kuipiga piga babu. Alafu na bahati leo sina muda wa kumchamba mtu. Au utakuwa unautaka babu? Na siwezi kukupa mtu kama wewe. Mtu mwenyewe hata shepu hauna.
Yaani shoga yangu upo nyumbani tu umerelax, wakati mmeo huko mtaani wanamgombania.
Wewe unaongelea kuhusiana na nini wakati mume wangu mimi yupo ndani?
Dakika 20 zilizopita kuna mtu kule kapigwa. Unamjua yule shoga wa mtaa? Anapenda kufanya hivi mkono. Pai. Na chanzo ni mume wako. Pai kamkoadia mume wako kwa kidawa, akajaribu kama jogoo anapanda mtungi au la. Sikakuta mume wa jogoo anapanda mtungi. Kwa hiyo mmeo anatoka na kidawa. Shoga yangu, hata unipe ushirikiano. Mlinde mmeo. Kwa heri shoga yangu.
Habari yako dada?
Salama.
Mke wangu, unajisikiaje?
Najisikia kidogo afadhali, ila kichwa kinaniuma sana.
Ah, sawa, pole sana. Ah, dada, asante sana. Asante sana. Sasa hebu ngoja nimpigie simu bodaboda ili atufate hapa, sawa? Eh, Jovin. Ah, bwana njoo hapa kwa Mange hapa dukani hapa. Eh, unifate hapa. Haya, sawa. Ah, nakusubiri hapa. Haya, poa. Dada, asante sana eh. Haya, sasa mke wangu, dada unaweza kaenda. Nashukuru sana.
Aya, mfike salama.
Haya, haya.
Odi. Odi. We Datu. Datu. Huyu shoga yangu naye kwa kuzurura muda wote kiguna njia. Au atakuwa ameenda kwa Aisha mtaka huko? Kwa sababu yule shoga yangu unavyomjua anavyopenda shughuli, atakuwa ameenda huko kuna kibeseni. Maana mama anapenda muda wote shughuli, muda wote kujiachia, muda wote kusasambua. Ngoja nikamwangalia huko huko kwa Aisha mtaka huko.
Matariki, ni nini? Mbona unapiga makelele kiasi hicho?
Ni ndoto tu mume wangu.
Ndoto? Ni ndoto gani hiyo ambayo inakufanya upige makelele mchana wote huu?
Yaani sijui hata nikuelezeaje. Nimemwota mtu, sijui mwanamke, sijui mwanaume, amevaa nguo za ajabu ajabu, ananifuatilia. Kwanza kaanza kuniita, ananiita njoo njoo, alafu anakuja, yani anakuja hivi ananiangalia, ananifesi mimi kabisa. Mume wangu, yani sijui hata nikuelezeaje, yaani mpaka kichwa kinaniuma.
Pole sana.
Asante.
Mimi nahisi hizi ni ndoto tu za kawaida. Sidhani kama kuna kitu chochote kibaya ambacho kitakutokea. Alafu ukizingatia wewe una mawazo sana. Jaribu kupunguza mawazo ambayo sio ya lazima. Na hiyo ndio sababu inakufanya wewe unaota ndoto za ajabu. Alafu endapo utayaendekeza mawazo, utaenda kujitengenezea tatizo la depression. Vipi kuhusu wifi yako? Maana mpaka sasa hajarudi nyumbani na sijui nini tatizo. Vipi, uliwasiliana naye?
Yeah. Wifi mimi niliwasiliana naye na alisema anaweza akarudi kati ya siku hizi mbili. Alafu mume wangu, wifi sio mtoto na alipoenda sio kwa mtu baki. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Sawa, nakukumbusha ulibandika wali huko ndani.
Jamani, Bataliki, yaani umeacha kabisa nimelala. Iko chakula si kimeungua jamani.
We malaya, funguo yako iko pale inakukaaga. Koma we, nani mke wako? Hivi wewe ni mwanaume gani usioridhika? Humu ndani mimi sikutoshelezi. Sasa sikia nikwambie, mimi sio kama nilikuwa naumwa, mimi nilikuwa nakutania tu. Lengo langu ni kupate wewe. Na huu mguu unaouona hapa, narudi kwetu Ifakara. Sasa utajua wewe talaka uniletee Ifakara au uendelee kubaki nayo upige nayo picha. Koma wewe, nani mke wako? Hivi ningekuwa mimi mke wako ungemtongoza Matariki? Nachojua mimi nishaachika. Pumbavu shwani wewe. Wanaume wengine bwana.
Yaani shoga yangu hata nyumbani kwake hatulii. Kwa kijumbe hayupo, kwenye kikoba hayupo. Ah, yule mama muda wote yupo pambe, muda wote anataka kujiachia. Aisee. Au atakuwa yupo kwa Zuchu? Kwa Zuchu sidhani. Ah, nimekumbuka. Leo kumbe kuna mtoto anatolewa. Ah, basi huyo mama atakuwa huko huko, maana mama anapenda kunenebua muda wote kujiachia, basi atakuwa huko huko kwenye shughuli. Ngoja nikaumane naye huku huku. Leo hela yangu atatoa. Atake astaki, hela yangu leo atatoa. Huku huku. Mama akinijia juu na mimi namjia juu. Ndamchamba, ndamcharua kwenye shughuli huku mpaka atanikoma, atanijua pai nani.
Wifi, kuna taarifa nimezisikia.
Taarifa? Ni taarifa gani hizo?
Kaka yako jogoo wake anawika.
Hey, wifi. Sasa hizo ni taarifa umezisikia au unanipa habari njema wifi yako? Ongeleni. Sasa wifi yangu umjirushe. Nataka kushangazi, ukushangazi ni mambo lele lele. Sio shida zangu hizo.
Hapana. Ni dhahiri kaka yako ananichiti. Na inasemekana anatoka na Kidawa. Aliniletea hizi taarifa binti fulani hivi, mrefu hivi, mweusi mweusi. Wanamuita Kiredio, Kiredio he. Yule binti taarifa zake waga ni za ukweli. Hadanganyi. Na mimi namwamini 100%.
Ah, wifi yangu unanishangaza. Tatizo la kakangu sasa hivi ni takribani mwaka ninamsumbua. Leo hii tu huyo Kiredio sijui katoka huko mguu be mguu te. Anakuja hapa anakuambia hivi, unasema unamwamini. Unamwamini kitu gani? Ah, wifi yangu. Mbona unanishangaza na wewe? Aya, wewe mwanangu yuko wapi?
Yaani huyo Tariki mtafikiri nilimlisha miguu ya kuku. Hakaliki hapa nyumbani. Sio muda mrefu alikuwepo, lakini sasa hivi ukiniuliza yuko wapi unanichanganya tu kichwa changu, sijui. Akijisikia atarudi.
Haya. Ngoja mimi nikapumzike zangu.
Wifi. Samahani. Ulivyoenda kwa mjomba kumuelezea tatizo la mume wangu, amekupa majibu gani?
Majibu alioniambia mjomba sijalizika nayo. Ila ameniambia atakuja siku mbili hizi hizi. Mtaongea naye.
Babu wewe, kazi yako ngumu. Na umbea wangu wote sijai kupigwa, ila nimepigwa kwa sababu ya kazi yako. Yote 9, 10 nilompatia hii kazi ananiambia kuwa Baba Tariki jogoo anapanda mtungi.
Inawezekana vipi mzee hapo? Aliyakuwa kwamba mtaa mzima taarifa inasambaa kuwa Baba Tariki jogoo hapandi mtungi. Inawezekana vipi hapo?
Mimi mwenyewe sielewi. Ila kijaribika kitu. Ngoja nimtafute shoga yangu Ashura nijaribu kumpatia na yeye hii kazi. Kwa sababu yule shoga yangu hajawahi kushindwa na jambo. Mama yuko pambe, yuko lele lele. Kwa hiyo hii kazi yako ataikamilisha.
Sawa. Mimi nafikiri ni wakati sahihi. Na fanya kama unavyotakiwa kufanya. Na mimi nitafanya kwa nafasi yangu pia. Lakini kikubwa ambacho napenda kusisitiza, fanya unavyoweza ili nimpate Mama Tariki. Kwa sababu yeye ndo amesababisha mpaka mke wangu ameondoka. Na hivi hapa ninavyozungumza, inawezekana ameshafika Mbezi kuelekea kwao Ifakara.
Makubwa. Kwa hiyo wewe na mke wako mmeachana?
Fanya kwa nafasi yako na mimi nitafanya kwa nafasi yangu. Hayo mengine tutazungumza.
Huyu baba chefwe kaachana na mke wake kwa sababu ya mke wa mwenzake. I say, Mungu niweke nizidi kujionea.
God have mercy upon us.
Muone kwanza.
Kiredio cha mtaa kishawashwa, sikizeni habari. We baba, kumbe jogoo anawika eh? Asa hivi maneno anayotapaka mtaani kuwa Baba Tariki jogoo hapa ni mtungi kulikoni? We baba unapenda fezea. Sasa baba sikia, taarifa zako zote ziko hapa. Shoga yangu Kidawa kaniambia kuwa unatoka naye. Na mimi sasa ambavyo kiredio changu kinakaa na chaji, nikatoka mguu mosi mguu pili hadi kwa mke wako. Nimempa taarifa nzima nzima. Na hapa tunavyoongea na wewe mke wako anajua kuwa unatoka na Kidawa.
Unasema?
Sasa hapo sichokielewa nini? Nimemwambia kuwa mke wako anatoka na Kidawa na unajifanya kuwa jogoo hapa ni mtungi ili utembee na wake za watu. Sasa nishangaa nini kama umeona sanamu la posta? Utajua mwenyewe.
JOGOO, JOGOO.
Mume wangu unanichiti.
Mama Tariki, unaongea kuhusu nini?